Ni kongamano maalumu lililowahusisha wadau mbalimbali wanaoshirikiana na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, ikiwa ni moja ya maadhimisho kuelekea miaka 13 ya Mamlaka ya Bandari Tanzania. Na huu ni utangulizi tu kuelekea kilele cha maadhimisho hayo, ambapo tathmini na changamoto mbalimbali zinazoihusu Mamlaka ya Bandari zimewasilishwa katika ukumbi wa hoteli ya Kyela Resort uliopo wilayani Kyela mkoani Mbeya. Bi Claudia Kita ni mkuu wa wilaya ya Kyela, ameongoza kongamano hilo maalumu na hapa anatoa neno la shukrani kwa serikali.
Mradi kama meli hizi kubwa tatu kwa muda mfupi, sisi tunaishukuru sana serikali. Mimi kwa niaba ya wananchi wote wa Kyela tunamshukuru sana kwa sababu itatuinua kiuchumi, itatutangaza kidunia, vile vile itachangia pato la taifa, lakini na pato la wanakyela, kwa sababu vijana wetu wataajiriwa pale na watu kina mama wataenda kuanzisha mama ntilie pale, lakini na mahoteli yatajengwa na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo sisi kama Kyela tunaishukuru sana serikali yetu, lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana na kuwapongeza viongozi mbalimbali wa wilaya ya Kyela, lakini wa mkoa wa Mbeya, hususan Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa, ambaye mara kwa mara amekuwa akisisitiza mipango ya serikali ambayo ni ya maendeleo imepangwa itekelezwe.
Mbali na mafanikio yanaonekana kusaidia uimarishaji na uendeshaji katika utoaji huduma za bandari kuelekea miaka 13 ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari, mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari inayosimamia bandari za Tanzania zilizopo pembezoni mwa Ziwa Nyasa, Ajuaye Kheri Msese, anaelezea changamoto zilizopo.
Sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bandari katika Ziwa Nyasa, ziko changamoto ambazo zinatukumba wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu. Utafahamu kwamba ili bandari iweze kufanya vizuri inahitaji kushirikisha wadau wengine, kwa mfano masuala ya barabara, lakini utaona barabara nyingi zinazoingia katika bandari zetu haziko sawasawa. Tunafahamu juhudi za serikali zilizopo katika kuimarisha barabara hiyo, kwa mfano kutoka Ibanda mpaka Kiwila na Itungi, meneja wa wakala wa barabara ameelezea mipango, lakini kutoka Ludewa mpaka Manda ameelezea mipango ya serikali, na kutoka Mbinga mpaka Mbamba Bay mkandarasi yuko katika mradi anatekeleza. Kwa hiyo ni maeneo ambayo yakiimarishwa na sisi tunaweza tukaona tunafanya huduma nzuri zaidi kwa wananchi. Lakini ni changamoto nyingine ni wafanya biashara kutochangamkia fursa ambazo zipo katika utumizi wa vyombo vya majini na bandari zetu. Utafahamu kwamba meli kubwa hizi zilizopo zina uwezo wa kuchukua tani 1000 kila moja. Kwa hiyo wafanya biashara wanaweza wakatumia fursa hii kuweza kusafirisha mzigo mwingi kwa wakati mmoja, na hiyo ikasaidia kuokoa barabara zetu katika maeneo mengine. Lakini wakati mwingine wafanya biashara pengine wanakuwa hawajaelewa hii fursa sawasawa. Kwa hiyo tunatoa wito waweze kutumia usafiri wa majini kwa ajili ya kujipatia faida wao kama wafanya biashara, lakini kupata faida kwa taasisi yetu ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari na serikali kwa
Mhandisi Lilian Mwangoka ni meneja wa Mamlaka ya Mawasiliano TCRA kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Anaelezea wajibu wa mamlaka yake katika kuhakikisha uendeshaji wa bandari unafanikiwa.
Mawasiliano kwa upande wa bandari pia inahudumia mawasiliano, kwa mfano VHF radios, HF radios ambazo zinatumika bandarini kuwawezesha kuwasiliana wakati wanaendelea kutoa huduma mbalimbali na kutoa mizigo. Mamlaka ya mawasiliano inatoa masafa kwa hizo VHF radio na HF radios. Na pia kwenye meli nahodha lazima anakuwa na vyombo vya mawasiliano ambavyo ni hizo radio ambazo anaweza kuwasiliana pamoja na bandari, na wakati anapokuwa katikati ya maji mengi pia anawasiliana kwa yale masafa ya HF. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo mamlaka ya mawasiliano inafanya. Lakini pia mamlaka ya mawasiliano inaruhusu satellite mbalimbali za mawasiliano kufanya kazi, yani footprints za satellite za kugusa bandari za Tanzania, za kugusa nchi ya Tanzania ni lazima zipate kibali kutoka mamlaka ya mawasiliano. Kwa hiyo sisi ni wadau pia wakubwa na tunashirikiana na bandari katika kuwezesha mawasiliano hasa ya meli katika bandari zetu za Tanzania. Kwa hiyo tumekuwa wadau wakubwa kwa namna hiyo. Pia manahodha wa meli wanapata certificate kutoka mamlaka ya mawasiliano, yani Global Maritime District Safety services.
Aidha, mbali na uendeshaji wa kiutendaji ndani ya mamlaka ya usimamizi wa bandari, zipo mamlaka zingine zinazosaidia kurahisisha utendaji. Hawa hapa ni baadhi tu ya wadau kutoka mamlaka nyingine za serikali zinazosaidia uendeshaji katika usafiri wa majini.
Sisi tuko hapa bandarini Itungi mara baada ya kuambiwa kwamba sasa ziwa Nyasa linataka kurudi katika kufufua uchumi, ilibidi tujipinde kama mamlaka na kuandaa bajeti yetu, tukaleta mitambo miwili, mmoja upo ng'ambo pale kama mmepata kuangalia, na mwingine uko Mbamba Bay. Hii mitambo inaangalia mifumo ya hali ya hewa yote katika ziwa hili la ziwa Nyasa, kwa maana kwamba watu wote watakaotumia ziwa hili kuanzia wavuvi, mashine zote ambazo zitatumika katika ziwa hili, viwe ni vyombo vya abiria, viwe ni vyombo vya mizigo, vitakuwa chini ya usalama wa mambo ya hali ya hewa. Kama kuna masunami ndani ya ziwa, kama kuna mawimbi makubwa, kama kuna dhoruba yoyote, lazima watakuwa wameshapata taarifa. Na kila siku ya Mungu basi huwa tunatoa taarifa hizo kwamba kesho kutakuwa na hali gani. Kwa hiyo mitambo yetu inafanya kazi kama hivyo, na afisa yuko hapa kwa ajili ya shughuli kama hiyo.
Sisi ndio wasimamizi wa mamlaka ya bandari. Mamlaka ya bandari inasimamia bandari. Sisi tunawasimamia watu wa bandari jinsi ambavyo wanasimamia bandari zao ili kuhakikisha kwamba wanatoa huduma bora na kulingana na gharama zile ambazo wale watumiaji wa bandari wanatoa.
Changamoto za miundombinu ni moja ya kikwazo kikubwa cha usafirishaji wa mizigo na uendeshaji wa bandari katika Ziwa Nyasa. Juhudi gani zinafanyika kurahisisha miundombinu ya barabara kuelekea Ziwa Nyasa?
Juhudi ambazo tumeshachukua ni kufanya upembuzi yakinifu, usanifu wa kina pamoja na kuandaa makabrasha ya zabuni. Kazi hiyo kwa barabara ya Ibanda Kiwira Port na Kajunjumele Itungi Port, jumla kilomita 32 inafanywa na mhandisi kampuni inaitwa Mhandisi Engineering wakishirikiana na Luptan. Wameshawasilisha taarifa yao na kwamba tunapitia kuweza kuipitisha. Baada ya hapo ni fedha zipatikane, ujenzi uweze kuanza.
Hii ni sehemu tu ya maadhimisho ya miaka 13 ya mamlaka ya bandari Tanzania. Kutoka hapa Itungi wilayani Kyela, mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnline TV.
TCRA inakuletea awamu ya pili ya kampeni ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii. Usitunge, kuzusha au kusambaza ujumbe wenye maudhui yenye chuki, maudhi na uchochezi. Ni wajibu wako kujilinda. Ukipokea ujumbe wenye maudhui yasiyofaa, usisambaze, futa kabisa. Mawasiliano ni kwa ajili ya kujiletea maendeleo na siyo matatizo. Epuka kujisababishia matatizo yasiyo ya lazima. Tumia mawasiliano kujinufaisha. Urahisi wa mawasiliano mtandaoni usikushawishi kuvunja sheria, mila na desturi zetu. Popote ulipo na kwa njia yoyote utakayotumia, utakamatwa tu. Usinitumie, sitaki na simtumii mwingine, nitakuripoti. Kampeni hii awamu ya pili ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii inaletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.